Baraka zako utafunguliwa. Kazi imefungwa, si utafunguliwa leo, sio kesho.
Haleluya.
Wakati nitaomba kuhusu kubarikiwa, utabarikiwa. Wakati nitaomba kwa ajili ya kupona, utapona magonjwa yako yote.
Tumika ndugu, ukadhani kuwa nimetoshea, ni neema toka kwa Mungu, ndiposa ninatumika. Usione kitumika dada, ukadhani kuwa nimetoshea, ni neema tubosa ninatumika, lakini bado, oh, bado bado kwa kuomba ninaomba sana, ninakesha usiku na mchana, hiyo ni neema toka kwa Mungu, ndiposa ninaomba. Kuhubiri nahubiri sana, watu wengi wanapata wokovu, ni neema tu toka kwa Mungu, ndiposa wanaokoka, lakini bado bado kwa kuimba naimba sana, watu wengi wanabarikiwa. Ni neema toka kwa Mungu, na kanisani ni neema
Kila mikono
bado
sijatoshea bado chama.
bado kukemea nakemea sana na mapepo ni neema toka kwa Mungu, ndiposa bado, oh, bado bado
Punga mikono yako juu, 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 juu.
kila toka kwa Mungu, ndiposa yafunguliwa. Kwa huduma natumia ndege kutangaza neno kila taifa. Ni neema toka kwa Mungu, ndiposa ninahubiri, lakini bado, oh, bado jamani, bado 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 japo naomba, naimba, ninahubiri, wagonjwa wapona, viwete wanatembea. Piga Yesu makofi sana.
Sana kuitwa Mama Shiva sababu mimi ni mzazi. Nimetoka Dagoretti Center, si mara ya kwanza kukuja hapa, nishaikuja, lakini namshukuru Mungu maana amekuwa upande wangu, amenipigania, amenitetea kwa kila jambo, hata nyumba yangu, familia na kazini. Namshukuru Mungu sababu bila yeye sisi hatuwezi, ndio? Kuanzia leo mimi nitakuwa nakuja, mimi si mgeni kwa Mungu, si hakuna mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. So nataka nishukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Wale wageni wote hapa kanisani, kazi ni nyingi, watenda kazi hawapo. Tunahitaji hawa watu. Bwana asifiwe. Na wewe una
Inua Mungu wa rehema. Nashuka chini Bwana. Nashuka chini Bwana. Baba nikuabudu. Shuka. Shuka chini. Inuliwe Bwana. Shuka. Wewe ni mwema. Wastahili Bwana. Nahitaji kibali chako Bwana. Ninashuka Baba. Sisi wana wako. Ninashuka. Ufinyange mfalme wa amani. Utuweke tena kwa nafasi Bwana. Nashuka Bwana. Hakuna kama wewe.
Tengeneza mikono, tengenezea juu nikikuona. Haya, weka sasa rasharasha, tukienda piga haleluya. Karibu sana. Karibu.
Bartimayo, Bartimayo aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa hakuweza kuona. Yesu alipopita alipaza sauti, "Yesu mwana wa Daudi, natamani kuona." Alipokuwa akiita,
Ii.
Bwana wa majeshi.
Leo baraka ndio hiyo.
Yesu Kristo.
Rejesha baraka mara moja.
Leta Baba.
Baraka leta.
Leta Yesu.
Leta hizo baraka.
Leta Baba.
Baraka iliyofungwa leta mara moja.
Leta hiyo.
Leta hizo baraka zote.
Leta Yesu.
Piga huyo shetani.
Piga yeye.
Piga huyo ibilisi.
Piga yeye.
Piga huyo.
Piga yeye.
Bomoa yeye.
Bomoa yeye.
Pepo la kutawanya nyumba. Piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga hiyo pepo.
Piga yeye.
Tawanya nyumba za watu. Piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga. Ii. Yeah. Yeah. Ilianza milango. Nashukuru Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Baba, nasema asante.
Baba wa majeshi.
Asante kwa kazi hiyo.
Asante Roho wa Baba.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Mfalme.
Mapenzi yako tendeke.
Yesu.
Kitabu cha Marko mlango wa 5.
Mtu yeyote aliyeweza kumfunga hata tena kwa minyororo.
Hakuna mtu alikuwa anaweza kumfunga kuliko hata nyororo. Yaani mtu alikuwa anaishi makaburini. Yesu alipofika kwa nchi ya Wagerasi, nataka nikwambie hakuna mtu yote aliyokuwa anaweza kumzuia. Yesu alifika mji ule akapata mtu, hakuna mtu anamuweza, lakini aliyomweza ni Yesu wa Nazareti.
Haleluya.
Haleluya!
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo.
Alikuwa amefungwa mara nyingi kwa nyororo, akikata nyororo. Nataka nikwambie leo, kama umefungwa mara nyingi, hata kama walikufunga mara nyingi, nataka nikwambie, hata kama walisema utabarikiwa, nataka leo hii iwe baraka yako Yesu anakupa.
Yeah.
Haleluya!
Akaikata ile minyororo na kuzifunjafunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Hakuna mtu alikuwa na nguvu za kumshinda. Nataka nikwambie, mtu akifungwa na ibilisi anafikirianga hakuna mtu wa kumshinda. Tuna mtu mmoja, Simba wa Yuda, anayetuita Yesu. Akifika hapo, hata kama umefungiwa wapi, utafunguliwa.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Yaani akikatakata kwa mawe, amekaa makaburini. Biblia inasema usiku kucha huyo jamaa alikuwa makaburini. Nataka nikwambie leo, hata kama walikufungia kwa kaburi, kaburi hiyo leo hii inaondoka mbele yako. Yesu anaenda kufungua.
Haleluya. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Akapiga mbio akamsujudia. Biblia inasema alipiga mbio. Yule mtu alikuwa ameshinda watu, alipiga mbio. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie leo, kama umepiga mbio za kukuja hapa kumshujudia Yesu, shida yako yote inaenda kufunguliwa. Shida yako yote inaenda kupona. Haleluya.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Yaani pepo likasema,
Nina nini nawe?
nakuapiza na una nini mwana wa Mungu? Nakuapiza usinitese. Nataka nikwambie leo, pepo lolote linalika hapa litateseka, litatoka. Midomo waliokuwekea huwezi barikiwa, ninataka kikutoka hiyo midomo, laana za ukoo za majamii, wewe ufunguliwa. Haleluya. Hiyo leo ni kufunguliwa.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Kwa maana alimwambia wewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Legion, tuko wengi. Legion, tuko na wengi. Hiyo ni jeshi katika lugha za mapepo. Unaposikia Legion, hiyo ni mapepo. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alipiga Yesu, alimpaka mafuta.
Hapana.
Alimpea chumvi kuoga. Alimpea hiyo vitu.
Alipiga mbio akamsujudia.
Na hiyo toango. Msujudie ndio huyu Yesu. Leo upone magonjwa yako yote. Haleluya.
Akamsihi sana asiwapeleke nje nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Yes.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Pepo likamsihi, ikaambia milimani tuna nguruwe tuingize huko. Pepo lilimsihi Yesu. Nataka nikwambia leo hii, pepo leo ndio likufunga baraka zako, itamsihi Yesu likutoke wewe, iingie nguruwe zile. Haleluya.
Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi kengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Yesu akawapa ruhusa. Nataka nikwambie leo, mapepo iliyo hapa imepewa ruhusa kuondoka. Haleluya. Imepewa ruhusa iliyokufunga barabara yako, imepewa ruhusa ya kuondoka. Iliyofanya baraka zako haziwezi
Wao wakakimbia wakaeneza.
Ni wachungaji wakaeneza habari, wakaanza kuhubiri iliyotokea, kwa maana yake college ilikuwa hapo hakuna. Haleluya.
Haleluya.
Kuna mwingine anakuambianga wewe huko kwa Biblia hata hukuenda college. Hiyo college haikuokoa. Amen. Yesu aliamuka na kukupa neno na unaenda kuhubiri. Amen. Vile utahubiri leo, kazi yangu nilifunguliwa, nilikuwa nimekataa kuandikwa, kwa jina la Yesu nimeandikwa. Haleluya. Magonjwa ilikuwanga ndani yangu imeenda. Amen.
Wakamwendea Yesu wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo na akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Wakaogopa walipoona ule mjamaa aliyokata pingu, wakaona amekaa hako vizuri, akili zinafanya, wakaogopa. Amen. Nataka nikwambie pepo leo ikuogope. Leo iliyokufunga wewe ikuogope. Baraka zako zilizonyang'anywa zitarejeshewa wewe. Na akiweko mtu mwenye alinyosha mkono kwako, Bwana atamrejeshea mizigo yake. Haleluya. Aliyosema usibarikiwe, yeye anabeba mizigo yake leo.
Mwenye pepo na habari za nguruwe.
Waliona wakaonyesha habari, wakaanza kueneza na ile habari ya nguruwe. Reading the combined glory, city land, power in modern lands glory, ski by power this happen. Ribosha in the lands glory, ski lands glory. Power. Mimi nilitaka hivyo baba yangu. Unasema watakuja wengi na kuponya na kubarikiwa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio ameileta sasa, roho imeshuka hiyo. Amen. Watakuja wengi na kuponya na kuenda na kubarikiwa.
Amen.
Imekuwa kisima cha kuponya watu na kubariki.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye.
Watu wakaanza kumwambia toka hapa Yesu, toka hapa. Vile mwingine anaweza sema msilete hapa hii kanisa, toka hapa. Wakamsha toke. Nataka nikwambie saa imefika, wanapokusihi utoke, Yesu atoka hapa, baraka yako ndiyo hiyo.
Haleluya. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubirieni mambo.
Nikwambie Yesu akikaa mbele yako, Roho wa Mungu anaposhuka leo hii anakuachia, anakubariki.
Hallelujah.
Kibaya kinaondoka, kizuri kinaingia. Hiyo ndio mzigo aliyokupea, mzigo atabeba mwenyewe.
Amen.
Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu.
Watu wakaanza kushangaa. Vile wanashangaa hapa mtu wa nguo nyeupe amekuja hapa. Wanaanza. Bwana asifiwe sana. Kwa mji ati mtu alikuja nguo nyeupe. Amen.
Amen.
Wakaanza kumshangaa. Itakuwa mshangao, itakuwa kufunguliwa kwa watu.
Amen.
Haleluya. Mpaka watu wafunguliwe wapewe baraka zao bila kukaa bila baraka. Amen.
Amen.
Mateso aliyoteswa.
Kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
Yes.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo.
Yairo
Hata alipomuona akaanguka miguuni pake.
akaanguka. Yesu lazima anguke mguuni mwake. Amen. Akaanguka mguuni pake. Biblia inasema Yairo alianguka juu ya miguu yake. Nataka kwa Yesu utafunguliwa leo.
Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yuko katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Binti yangu akaribu kufa. Na huyo alikuwa mkuu wa sinagogi. Biblia inasema alikuwa mkuu wa sinagogi, alikuwa mtu mkubwa wa dini. Amen. Akamwambia na kusihi, mtoto wangu enda uweke mkono ataishi. Nataka nikwambie ukija hapa utaishi. Haleluya. Wamefunga wewe utafunguliwa. Wamesema wewe hautatea. Nataka nikwambie utatoka step nyingine ukija.
Akaenda pamoja naye mkutano mkuu wakimfuata wakimsongasonga.
Yes.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi na mikono ya matibabu wengi, amegharimia vitu vyote alivyo nawe,
Aligharamia vitu vyake vyote kwa waganga alio navyo vikaisha. Huyo mwanamke alitokwa damu miaka 12. Ni nani kwenu anaweza toka damu miaka 12 na akae na mume? Mume sasa atakufukuza. Miaka 12. Biblia inasema aligharamia mali yake yote, hasipata uponaji. Lakini alipojigundua Yesu wa Nazareti hako kwa hiyo msongamano hii, akasema kwa moyoni, nitagusa tu pindo tu na mimi nitapona.
kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Mbaya, pesa zimeisha.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Yes.
Maana alisema, nikigusa mavazi yake tu nitapona.
Bwana niguse tu, nitafanya nini?
Pona.
Nataka nikwambie leo, usifikirie umemaliza wakati wako. Leo umekuja kubarikiwa.
Amen.
Tena umekuja kufunguliwa.
Amen.
Kile unaona kimekwama utakiona kitafunguliwa.
Amen.
Hata kama wasema oh huyo ana mbele ana nyuma, mtu hawezi kosa mbele na nyuma. Lazima watu wawe na mbele tena wawe na nini? Huyo utakuwa unatukana Mungu. Hata ukikufa unasemanga naangalianga wapi? Unakuanga ni katikati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nataka nikwambie Yesu anataka kugeuze na akupe haja ya moyo wako. Penda Kristo, enda kwa kazi ya Mungu bila kulaumiwa. Usifanye kazi kwa ajili fulani anakusukuma. Fanya kazi na moyo mweupe, baraka zako itaongezeka mara 700 kila wakati. Amen.
Amen.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Mwenyewe alikuwa anajua amepona msiba ule. Silikuwa msiba.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ilikuwa msiba. Akafahamu. Nataka nikwambie kama umekuja hapa mimi ni mgonjwa, mimi nimeshindwa, kushindwa kwako utafunguliwa. Haleluya. Mapepo kulala kwako leo haitalala. Itaenda na itarudi tena. Mapepo inakuja kwa nyumba kila saa, wewe umeokoka na mimi, oh, wachana mimi. Unaachana na nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Niwache. Leo utalala vizuri na baraka zako zimemiminika juu yako, lazima ufunguliwe. Amen.
Amen.
Hata kama nani amekataa, kwa jina la Yesu anaenda kufunguliwa.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu?
Yes.
Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona mkutano unapokusongasonga nao wasema, nani aliyegusa mavazi yangu?
Yes.
Akatazama pande zote asimuone yule aliyotenda neno hilo.
Yaani Yesu anaangalia pande zote, hajaona aliyoguswa nguo yake. Read in a time, listen there. Read in a time, you never power the Satan and glory. My pollens, the dance of glory, Baba. Bye. Nataka niwaambie Mungu atatenda mambo makubwa mji huu. Mtaona vile anaitwa Mungu sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wenye mnafikiria ni Musa, mtaona vile Mungu anataka kuitwa Mungu katika mji wa Kangemi.
Amen. Amen.
Sikia katika Kangemi. Hapana Nairobi, Kangemi. Hiyo jina ni ya Kiswahili ama? Nitaenda kufafanulia watu jina hili, nitaenda kuomba alafu Mungu aniambie nifafanue kwa lugha ya watakatifu. Jina tu Kangemi. Amen. Yesu anaposimama mbele anapofungua, nataka nikwambie taabu zako zote zinaenda kubebwa na unaenda kufunguliwa. Amen.
Amen.
Wanaokuinda nyumbani watakusalimia kwa heshima. Alikuinda lakini atafika kwamba mwana alewe, tumba. Kwa maana unaenda kubarikiwa.
Hallelujah, hallelujah.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua iliyompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote
Watu wako kanisani waelezi kweli yote. Ule alieleza kweli?
yote.
Haleluya. Ukiwa kanisa eleza kweli yote. Amen. Unajua Kangemi tumekuja ya pili, si namna? Lakini tuliona mabadiliko. Si tumeona? Ukiona mabadiliko basi kazi ya Mungu itaendelea. Amen.
Amen.
Haleluya. Nataka niwaambie Yesu wa Nazareti ninapomzungumzia huyu, usimbatize hapa. Hapo ukija utaponywa, maisha yako itawekwa mali inatakikana.
Akamwambia, binti, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Tena Yesu akikwambia usiwe na msiba wako tena tena itakuwa tabu yako wewe unaambia Mungu.
Haitakuwa.
Uimbenge wimbo yenye hujui. Kwa unaimba nini? Ama utembee kwa njia ukifanya. Unaongeaga na nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utampiga unamjua. Nataka nikwambie Yesu anataka kuweke neema yote na ufunguliwe, maisha yako ifunguliwe, maneno ya taabu yako ifanye nini? Iishe.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kufa, kwani kuzidi kusumbua mwalimu.
Hatusiende Kangemi, mtu wako asa kufa aweze pona. Amen.
Amen.
Lakini Jairo alikataa.
Hallelujah.
Amen.
Lakini
Pole kwa ule mtu mwenye alizuia kukuja hapa leo. Tunamwombea wamwachilie.
Yesu aliposikia neno lile likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Amini tu. Watu wamekosa kuamini kwa kanisa bwana. Amen.
Amen.
Mtu hapo tena anasema, wacha ni hii ni ya mafuta, hii ni ya maji utakunywanga. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimekupea. Roho Mtakatifu ni wote. Anointing zaidi mzuri hapa Nairobi. Cha, mimi sina hiyo. Mkono yangu imemtosa. Maneno ya cha. Penda huduma. Cha hiyo ni propaganda tupu.
Petero na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Yesu akachagua wa imani akaenda nao. Vile nilikwambia hapa shughuli zilikuwa wajamaa wageni wetu walisalimianga dakika 5 hawako bwana, pasa wamepotea. Tunafikiria wameenda kujinyonga kwa maana tuko wengi. Kumbe ni kukula. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni kuleta vyombo. Kumbe ni kutafuta bwana ndani yako naye amechoka, lakini kazi ya Mungu inaendelea. Amen.
Amen.
Msio wanyonge, muwe na bidii, mfanye kazi ya Mungu. Ukitoa usifikirie kesho utapata, ukitoa utarudishiwa.
Amen.
Ukitoa kwa kanisa ujue umekopesa Mungu, sio kwa lazima. Toa kwa hiya. Kanisa yetu ni mzuri sana.
Iyari.
Panda mbegu. Hatuna mbegu. Wewe ndio nunua mbegu pande kwako. Hapa hatuna hiyo. Amen. Nunua kwa duka, enda panda mahindi. Amen. Hapa Yesu anapandwa ndani yako na anafungua baraka zako.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu.
Akapata ghasia. Oh mwanefu, oh umbakale. Yesu akasema, acheni ghasia. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu akikufa mtu anakuja kulia mbaya. Umbakale alikuwa amekupea nini? Ah, umbakale. Nyanga ichai. Ula ninza sendi irota. Aho bakale sole kukulia. Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako, hata adui wako atakuogopa.
Amen.
Hata ukikaa kwa landi mtu atakuogopanga tu. Ukiingia hivi na anaenda nje nyingine.
Wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia?
Yes.
Kijana hakufa bali amelala tu.
Wakafanya nini?
Wakamcheka sana.
Ai, Yesu akichekwa sasa wewe ukichekwa ni makosa. Wakamcheka sana. Biblia inasema alicheka. Yesu alipochekwa, Yesu unamcheka kwanza alafu anakuinua.
Na
Watakucheka kwanza, watu wanaombanga hawana kazi. Ni siku hiyo unaandikwa kazi na naanza tena kuomba wewe. Nipatie yako nitakulipa, nipatie yako nitakulipa, na wewe unapeana. Na hawezi kulipa. Wacha nikwambie watabu mwenye alikucheka kumpea pesa kukulipa hata pata. Mtakosana kwa ajili ya hiyo. Ukimuona sana anasema watu wenye mwokoka ndio wanadai watu namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Tunapoona Yesu wa Nazareti anapokuwa mbele yako, baraka zako lazima ufunguliwe. Si lazima uliumbwa tu ukae namna hiyo. Ilitaka ufunguliwe uwe na baraka. Amen.
Amen.
Hata nani asimame mbele yako lazima ufunguliwe.
Kuwa alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa baba yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana nakwambia inuka.
Talita kumi. Msichana afanye nini? Huyu hata kiongozi. Nimesikia ati kanisa yangu na kiongozi, kila mtu ni kiongozi. Ingia hapo huyu mwinjilisti. Ingia hapo huyu mwimbaji. Anza kuimba. Imbia Yesu. Wewe pia utakuita tu mkubwa. Ati hapa kila mtu ni mkuu. Haleluya. Hata unaweza itwa pastor. Pastor anaweza enda London, ni wewe unasimamia mkutano. Si wewe ni pastor. Musa anaweza ongoza mkutano. Siku hiyo Musa anaitwa nini? Pastor. Sasa kila mtu hapa nimeona kweli kila mtu ni kiongozi. Kila mtu hapa hii kanisa limeanza kwa msingi mzuri sana. Kila mtu pia kiongozi. Nilikuwa karibu hapa, mimi nikakuja, uongozi ni mzuri. Unaweza kulia kwa meza na wengine wanakulia chini. Yesu ni tofauti.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa mshangao mkuu.
Mkuu.
Akaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula.
Apewe nini? Hapo ukipona, Yesu anaamrisha upewe nini?
Chakula.
Amen.
Amen.
Usipokula hapa basi Yesu hajaamrisha kule chakula. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia kula chakula.
Amuka akapata chakula. Mtu alikuwa amekufa, akamwambia talanta 10, amuka. Tafsiri yake, msichana amuka. Akafanya namna yake, akaangalia Yesu, akaona njaa iko ndani ya tumbo, akamwambia mpe nini?
Chakula.
Hata vile umesimama hapo upewe nini?
Chakula.
Si umefufuka? Amen.
Amen.
Mna masikio?
Amen.
Mlina marwi ya kusikia hii?
Amen. Amen.
Mungu amani awabariki.
Tunapoimba wimbo huu ili kila mmoja awekwe mbele ya Bwana kwa ajili ya maombi.
Usinipite, ombi la moyo wangu.
Bwana usinipite Bwana.
Usinipite,
Ombi la moyo wangu usinipite,
Yesu usinipite Bwana wangu.
usinipite, ombi la moyo wangu usinipite, ombi la moyo wangu usinipite,
Yesu usinipite mimi Baba.
usinipite,
Ombi la moyo wangu.
usinipite,
Baba usinipite mimi Bwana.
Power, glory, usinipite,
Baba tena mimba usinipite Bwana wangu.
usinipite, usinipite,
Baba Yesu usinipite mimi Bwana.
usinipite, usinipite,
Ombi la moyo wangu
usinipite,
tena imba usinipite Bwana.
usinipite,
Baba usinipite mimi Baba.
usinipite,
Baba Baba usinipite mimi Yesu.
usinipite, usinipite,
Usinipite, nasema usinipite Bwana wangu.
usinipite,
Bwana
usinipite Bwana,
usinipite Bwana, usinipite
Yesu usinipite Bwana,
usinipite, ombi la moyo wangu usinipite,
Bwana, usinipite Bwana,
Power.
usinipite, ombi la moyo wangu usinipite,
usinipite Bwana,
usinipite, ombi la moyo wangu usinipite.
usinipite,
Ambia Bwana wa majeshi asikupite siku ya leo, maana ni neema yake kwa ajili ya kufungua maisha yako na baraka zako. Asante Roho Baba mwenye neema.
Bwana,
Usinipite, ombi la moyo wangu, usinipite,
usinipite Bwana,
usinipite, ombi la moyo wangu, usinipite.
Bwana, Yesu
Asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka watu wako Bwana wa majeshi ukapate kuwaombea. Usinipite.
Mungu ulio mwema, najua watoto wamesimama mbele yako, wengine Baba wamefungwa, hawana Bwana hata mbele, wanasema Baba hawawezi, maisha hata kazi hawana, wengine magonjwa kila saa, wengine nyumba zao hazina amani, wengine kila saa ni vituko tupu, wengine shetani anakaa kwa nyumba zao.
Bwana wa majeshi aliye hai. Mfalme wa amani, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Baba wa majeshi, Yesu Kristo, Baba, Yesu, Bwana wa majeshi,
Nataka leo hii kila mmoja afunguliwe. Yesu, fungua watu hawa, fungua mwana wa Mungu. Wengine baraka zao zilifungwa. Nataka kuanzia leo ipolose kilipoloma ribosha glory leva sata mai ona glory Baba.
Jina la Yesu.
Nataka usukishe moto kutoka mbinguni, na hiyo moto ifungue kila mtu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sukisha moto wa mbinguni uanze kufungua watu.
Jina la Yesu.
Wale waliofungwa na mapepo waachiliwe, waliofungwa na shetani walioota mara moja.
Ndiyo Bwana. Jina la Yesu.
Nataka leo kemea ibilisi baikilile ampa yeah! Yeah! Wewe ni Mungu, wewe ni Yesu. Baba, najua wengi wana huzuni, hata nyumba zao hazina amani. Wengine ni mapepo tupu, wengine ni mateso, hawana chakula Bwana, vita vinawapiga. Huyo shetani ng'oa mbele yako, huyo ibilisi piga yeye, huyo shetani aliyomkatalia, piga huyo shetani, piga, piga huyo, piga huyo ibilisi, piga kwa jina la Yesu, piga, piga huyo Zao. Yesu, bomoa hiyo mapepo. Hata ndoa zilishindwa. Shetani aliwafungia ndoa. Piga huyo shetani. Piga. Piga huyo. Piga. Piga bila msamaha. Piga. Bomoa huyo shetani. Piga huyo. Piga. Piga kwa jina la Yesu. Piga. Piga. Piga hiyo mapepo. Piga huyo ibilisi. Yeah. Yeah.
Jina la Yesu.
Wewe ni Yesu. Fungua watu.
Fungua Yesu.
Waliofungwa kazi.
Bwana.
Fungua kazi zao.
Fungua Bwana.
Fungua kazi zao.
Fungua Yesu.
Magonjwa ya kila saa. Katika nyumba bomoa hiyo. Mateso ya shetani piga.
Piga. Kwa jina la Yesu.
Mateso ya ibilisi piga huyo shetani.
Piga. Kwa jina la Yesu.
Piga huyo ibilisi.
Piga.
Piga. Babayo. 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 Yeah. Yeah.
Jina la Yesu.
Kuanzia leo. Ibilisi. Piga hiyo waganga. Babayo. Saa ya Mungu imetimia.
Yesu.
Yesu sasa umeshuka. Anza kugusa watu. Gusa waliofungwa. Fungua waliofungwa. Hata kazi zao haziendelei. Kazi zao ni taabu tupu. Leo Bwana, midomo ya wazazi yao. Piga hiyo midomo. Piga Bwana. Piga hiyo. Piga hiyo. Piga huyo shetani. Piga Yesu. Piga shetani huyo. Piga huyo ibilisi. Yeah. Yeah. Kuna wengine walinyang'anywa. Walinyang'anywa baraka zao. Nataka urejeshe zaidi. Rejeshea watu baraka. Rejesha hizo baraka. Rejesha kwa moto. Rejesha kwa moto. Rejesha. Rejesha. Twanga mapepo. Twanga shetani. Piga yeye. Piga. Piga ukimwi ndani yake. Piga huyo shetani. Piga huyo ibilisi. Piga huyo shetani. Babayo. Babayo. Piga huyo shetani. Kwa yeye.
Yesu.
Baba, wengi waliwekwa gereza.
Yesu Kristo.
Hawana amani. Baraka zao wakifanya haifai. Wakipanga mipango haipangiki.
Yesu.
Wakianza kupanga vitu vinakataa.
Bwana wa Bwana.
Nataka leo hii hata kama uliweka na shuka, fungua hiyo, fungua hizo kamba, piga hiyo kamba, kamba za manyororo, Tunga hiyo mkuki, tunga mkuki hapo, tunga hiyo mkuki, tunga mkuki, tunga hiyo mkuki, tunga, tunga mkuki, moyo, piga mshale, piga Bwana, babayo, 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 jina la Yesu, babayo, piga hiyo, piga kwa jina la Yesu, piga huyo shetani, piga huyo, moyo.
Jina la Yesu. Fungua Yesu. Fungua Yesu. Piga Bwana Yesu. Jina la Yesu. Funga kwa jina la Yesu. Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Oh Lord Shiba.
Oh Yesu.
I Lord deliver power.
Jina la Yesu.
Oh Lord my Baba, wachilia watu. Wachilia nyumba zao. Hata kazi zao wachilia. Nguvu za giza kemea hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo piga.
Piga kwa jina la Yesu.
Wale walienda kwa ibilisi, twanga huyo shetani.
Kwa jina la Yesu.
Waliopaka mafuta ya mapepo, piga hiyo mafuta.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga. Piga mafuta ya kupakwa kipepo.
Piga hiyo kwa
Piga hiyo anointing. Piga. Piga huyo shetani kwa jina la Yesu. Ihambo esera pa riboko rede samba glory skan. Bwana ni mayo na skan glory. Pa nataka leo hii hii kanisa baba yangu washa moto leo.
Bwana Yesu. Bwana.
Wachilia moto kila mahali. Funguliwa, kata hiyo mnyororo.
Kwa jina la Yesu.
Kata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chukua rungu, twanga.
Kwa jina la Yesu.
Twanga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Oriya marotiri lenta tai. Hibo shangele basatamayo na glory Baba. Pa, najua ni mwana wa Mungu. Nasema asante. Asante.
Shida zote ziishe. Sadaka kuvunja madhabahu.
Kwake Yesu nasimama.
Navunja madhabahu ya jina Wanjala. Vunja madhabahu ikibosa ntale na pole ntale. Olele nendekala. Vunja hiyo madhabahu. Akolenza, I power, this was never power. Vunja hiyo madhabahu. Vitu vilikuwa katika boma, vitu vilikuwa baba yangu, vitu vya ukoo, vitu kutokea wasangazi, kutokea mababu, wale watu wa kale. Ikiti, kiti, kiti, kiti. Vunja hiyo madhabahu. Engeko pole nsense. Vunja hiyo madhabahu. Ikambo, kanat, ororis. Vunja hiyo madhabahu ya umasikini. Vunja hiyo madhabahu ya kutokusoma baba yangu. Vunja hiyo madhabahu ya watu wa zamani. Vunja hiyo madhabahu. Iboso kama ma isoso kama matinile amanana isoma ukini mese. Vunja hiyo madhabahu. Wale watu walikuwa walevi wa pombe. Isechecheche chochocho. Vunja hiyo madhabahu. Tokea kwa mababu, tokea kwa manyanya. Vunja hiyo madhabahu. Ibosoke ang'ang'a koro, ang'ang'a koro. Vunja hiyo madhabahu. Wale watu walikuwa wauaji, walikuwa washerati, walikuwa watu hawana kitu kwa mkono yao, umaskini. Sopa, isopa kamono, sanganga kono mokote nene to, uuaji. Vunja hiyo madhabahu ya wale watu walikuwa na madawa ya zamani, madawa ya kurubu, sangonde, akapapai, borobobobo, sendedele sata. Vunja hiyo madhabahu, ikipo, ikamotensa, akakagotinsa. Vunja hiyo madhabahu, ikopoli, akali, akali, akali. Vunja hiyo madhabahu ya wachoyo. Vunja hiyo madhabahu ya wale watu walikuwa maisha yao ni maisha ya kuombaomba. Vunja hiyo madhabahu. Ikendo upanga, ndendo upanga, kangongo singindi, kolomo, amano, samba pore, sondo, apakapapakaka. Vunja hiyo madhabahu. Ingepo, ingepo, kibonso. Vunja hiyo madhabahu ya supu, supuru amakatenzi. Vunja hiyo madhabahu. Porengi, agama mama mama, oroni sikitu lembo. Palaba, palaba, ang'ode lenza kidogo. Pia, nashukuru Mungu, nasema asante. Baba, asante, takasa mwili huu. Kuanzia leo mtakase. Asichoke kwa maana amefunguliwa. Baba, kila njia yake yote uiweke mpya, hata watoto wako wawe mpya, kazi yake iwe mpya, na baraka ziwe mkononi mwake. Hiyo vyote madeni vunja, Roho wa Mungu ang'oa. Kwa jina la Yesu. Nataka kuvunja madhabahu.
Kwake Yesu nasimama. Salama Bwana, kwake Yesu nasimama. Ni salama Bwana.
Vunja, vunja madhabahu ya Onyango. Vunja madhabahu iliyo Onyango baba yangu. Vunja madhabahu vitu vya ukoo. Vunja madhabahu iposi kadi nile paraba ingele. Vunja madhabahu ikapo disikani tulinzi. Vunja hiyo madhabahu iboroso ang'ote kigumona. Vunja madhabahu isifu apole, pole, pole, pole. Vunja hiyo madhabahu ike oros angolopu ambaba kinimo, kinimo, kinimo. Vunja hiyo madhabahu ya supuru saporo kiniete nulengele. Vunja pa ya uchawi.
Alipookota viatu yake hapo hapo mwana. Vunja hiyo madhabahu. Baba, kuanzia leo, hereke maere lolo. Vunja puzie. Akuria, kuria, kuria, kubeneza glory. Yeah! Nashukuru baba yangu. Madhabahu yake ilikuwa rahisi ajabu. Baba, umeondoa yote. Ile kurogwa kulikuwa rogwa. Tangu watoto wako, ndio baraka zake zikachukuliwa. Hasa Baba unamrejesha leo, unampea mambo mapya, visirani katika kazi, vitu vyote anapoanza, vitu vya mashetani, pepo la bupuria, roho la propaganda. Vunja hiyo madhabahu, iketeto, alakana, monondotole, ha, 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 ha. Vunja hiyo madhabahu, ikikika, pole, sigini, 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 apakaka. Vunja hiyo madhabahu, ikamburi, kamburi, kamburi, kaburi, nsontomba, kondolo, sondolo, tomba, kabanako, koboneko. Vunja hiyo madhabahu, ipurisie, ipurisie kama unaonse, ama mo, mo, mo. Vunja hiyo madhabahu, ikono, sambo, palama, makone, samanga, somoro, boro, boro, sikinene. Vunja hiyo madhabahu, ikapole kitinese, ingenge, ingenge kamo, ton, don, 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 don. Vunja hiyo madhabahu ya Buriso, tatu waliokuwa asharati. Vunja hiyo madhabahu, Waretezi, watu walikuwa wakora. Vunja hiyo madhabahu, vitu vya ukoo, vitu vya wajomba, vitu vya watu wakali. Vunja hiyo madhabahu, iposhiki anga nga. Vunja hiyo madhabahu. Nataka umrudishie vitu mpya. Kuanzia leo mwili wake uwe mpya, na kazi yake iwe mpya, na kitu kuanzia leo hii, laana zote zilikuwa zimewekwa kwake, kuanzia leo amezibadilisha mpya, watoto wake wawe wapya, baraka zao zifuate wajukuu wake. Hey!
Sisi wana mbele zako, angalia Bwana. Tumebebeshwa mizigo mizito, angalia Bwana. Tunakulilia
Hii sadaka ya kuvunja madhabahu.
Angalia Bwana.
Vunja madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Pombe aliyoenda ndani Bwana. Watu wasomi ni wajinga. Vunja hiyo madhabahu ya watu wa ukoo walikuwa mashangazi, mashangazi wa ukoo wao. Vunja hiyo madhabahu. Vunja madhabahu ya wale watu walikuwa ukoo, walikuwa manyanya. Kitu kutokea kwa manyanya, kufika kwa mashangazi, kufika kwa mababu. Vunja hiyo madhabahu. Iposeke, iposeke. Vunja hiyo madhabahu. Ekete, apapa, ingenge. Vunja hiyo madhabahu. Ikikika, kikika, kikika. Vunja hiyo madhabahu. Ibaraka, makotopo, simili, mamu, mamu, mamu. Vunja hiyo madhabahu. Ujinga wa watoto kutokusoma. Wenye wako kwa shule, huko alio ndani hujasoma. Ujinga huo umeingia watoto wako. Leo tunavunja madhabahu ya ujinga. Watu wasitosoma. Vunja hiyo madhabahu. Ikeko benza, ikeko ponza. Vunja hiyo madhabahu. Akapole sanda gono mono tele mangana. Vunja hiyo madhabahu ya supu supu, kapala, kapala, kapala. Vunja hiyo madhabahu. Vile vitu ulikuwa umemvunja. Umasikini mkononi. Hakuna kitu. Wala mbele na nyuma. Anasema hawezi. Lakini nakwambia leo, vunja hiyo madhabahu ya purieke, purieke, purieke. Yeah! Vunja hiyo madhabahu. Ikisie, ikisie, kama na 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 na. Vunja hiyo madhabahu. Iburi, iburi, iburi. Mashangazi. Vunja hiyo madhabahu. Ibore simana, kimana tolobore. Sanganga, sanganga, sanganga. Vunja hiyo madhabahu. Akupu, akupu, kala mansore. Vunja hiyo madhabahu. Akalanso, paranso ngende, akanganga. Vunja hiyo madhabahu ya boresi ya makonde. Vunja hiyo madhabahu. Ibo, ibo, kama, ibo, kama, kama, nononse. Vunja hiyo madhabahu. Akatoto, akatoto, purus. Siri, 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 ama, mama, mama, ingongongo, singidine, paraga, kini makonene, sigidines. Rides, abaranza gilana. Vunja hiyo madhabahu. Ipole Anganganga tutupis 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 akakakako polisi. Ridisi ama barabasi kene. Puring anganga puri anganga. Punja hiyo masipa. Iposi kama tono to to to. Tiriba. Power. Wewe ni Mungu. Baba, mweke mkono mkuu. Leo nataka hiyo mpya. Watoto wake wao wapya. Vitu vya ukoo mtoke yote. Yesu anapoanza upya watoto wake wao wapya. Kila jamii yake hiyo mpya. Kila kitu chochote watoto wake wapewe elimu. Pai. Hiyo vitu vinapotoka, Baba mwili uchoka. Mweke mkono baba yangu atakasika awe na nguvu kwa jina la Yesu.
Nakulilia ishi wako wamekusanyika ya Bwana, wateule wako tuko mbele zako, angalia Bwana, oh angalia Bwana, Yesu angalia Bwana, Jehova angalia.
Hii sadaka kuvunja madhabahu. Vunja madhabahu. Jina la ututu baba yangu. Baba baraka ikakataa. Vunja hiyo madhabahu. Mikono inakosa kitu. Anakaa bila kitu mkononi. Vunja madhabahu ya umasikini. Wale watu walikuwa zamani walioitwa majina. Vunja hiyo madhabahu. Ikidibo angalawa. Vunja hiyo madhabahu. Baba umasikini, mikono kutokuwa na kitu. Vunja hiyo madhabahu. Roho ya kukataliwa. Vunja hiyo madhabahu. Misambwa. Vunja hiyo madhabahu. Kiki. Vunja hiyo madhabahu. Maisha ya taabu kila mahali, hakuna mahali unaona, kila mahali umasikini. Agorupe asopo kama na sonenenda tombonda. Vunja hiyo madhabahu yale watu walikuwa washerati. Vunja hiyo madhabahu yale watu walikuwa ukoo. Vunja hiyo madhabahu ya kutokuolewa. Vunja hiyo madhabahu yale watu wa zamani, masangasi, masangasi, manyonya, mama mazao walikuwa wakale. Vunja hiyo madhabahu ibisaka solomosa solomosa pambo pambo pambo. Vunja madhabahu ikiki anasa ibidi anasa ibidi anasa ya kiburi. Vunja hiyo madhabahu ya subudu ya moyo mgumu. Vunja hiyo madhabahu ikitifu ang'ang'ang'opo sapo orodoso roho kutokufunjika. Vunja hiyo madhabahu ya wale watu wa zamani yana ututu hiyo. Vunja hiyo madhabahu igidise igidisikapo sense. Vunja hiyo madhabahu abokoto asapala kenenge somboto ang'ang'a tompa kanga sindi apole puliki. Vunja hiyo madhabahu ekenge ekenge kubunu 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 amapapa isupu watu waliofunga watu. Vunja hiyo madhabahu ikuwa mahali aliyokuwa waliotoka. Vunja madhabahu ikuwa mahali aliyoolewa. Vunja hiyo madhabahu ipurite halangonde halangonde. Vunja hiyo madhabahu ikiso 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 pe pe pe. Vunja hiyo madhabahu engeke anguli anguli anguli. Vunja madhabahu ya misambwa. Vunja madhabahu ikiti polo ikiti polo kanga kudi moto kidi moto kubunese. Vunja hiyo madhabahu ekiki amo amo si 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 ama po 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 ama po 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 po. Vunja hiyo madhabahu kinimo singa payawa sando alkato alpapo algododododo alngengenge su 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 amo tinde payawa ingengenge goduskene. Vunja hiyo madhabahu ikopo sombro angandoro. Vunja hiyo madhabahu ise ing'ang'o kama chini amawante. Nataka leo hii Paris umpe mwili mpya, umpe watoto wako wapya, umpe njia zake mpya. Kuanzia leo hii mwili huu igeuzwe iwe mwili mzuri wa kufunguliwa baraka. Kuanzia leo Roho wa Mungu mfanye mpya na watoto wakawa mpya, vitu vyako vilipotoka. Sasa mweke mkono baba yangu, takasa mwili huu iwe na utakaso kuanzia leo, asichoke tena.
Kwa maana mbingu mwenyewe umekemea. Pale kwa jina la Yesu. Vunja hiyo madhabahu kama ndio Mungu baba yangu. Vitu vya ukoo, hiyo jina waliomuita. Vunja hiyo madhabahu. Baba, wewe ni Mungu wa majeshi. Vunja madhabahu ya jina hilo. Vunja madhabahu ya Burisa akakakakaka. Vunja hiyo madhabahu. Tuna misambwa ile ya kutahiri na yote. Vunja hiyo madhabahu. Misambwa ya boma. Vunja hiyo madhabahu. Kama inaweza kuwa kumfungia baraka zake. Vunja madhabahu kuanzia kwa mababa, kwa mababu, wale walikuwa wakali, mashangazi. Vunja hiyo madhabahu. Ikekopo sambara sambara sambara. Vunja hiyo madhabahu. Ikebo ikebo kapana sendendere sendende sendende. Vunja hiyo madhabahu. Ikepolesa lekepolesa paikodona nsekilewa. Vunja hiyo madhabahu. Iketesi. Baba, dunia hii tuna vingine hajui. Baba yangu sikine amato tinze vile vitu vya kale katika mapomo, wengi walikuwa wanapanda mawe, wengi wanachinja mambuzi. Chinja hiyo madhabahu ipoto tole sikine na ndomba anganganganga pala. Punja hiyo madhabahu ibusi ibusi ibusi. Punja hiyo madhabahu ingene soma anganganga. Punja hiyo madhabahu ipolesi ay go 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 sendelele ndelele pala. Wewe ni Mungu. Taka baba yangu takase mwili huu. Nataka kuanzia leo aliyevunja madhabahu, watoto wake wao wapya, maisha yake hiyo mapya, baraka zake ziingie kuanzia leo. Takasa mwili huu. Bye.
Haleluya.
Ya jina la Yesu nauita. Vunja hiyo madhabahu iliyofanya kukaa maisha ya kutokuolewa. Vunja hiyo madhabahu, vitu vya ukoo, engeneke, sangolote, redenampo, kanamonte, ishi. Vunja madhabahu ya miungu iliyofanya siolewe. Vunja hiyo madhabahu miungu iliyokuwa toka kwa nyanya, nyanya yake hiyo miungu. Vunja hiyo madhabahu hiyo vinafanya watu wasiolewe. Kedeko, kedeko hiyo. Vunja hiyo kedeko. Vunja madhabahu ikitikiki amasaka amasaka. Vunja hiyo madhabahu iporesi kalanga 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 kalanga. Vunja hiyo madhabahu yakuli kamote kole kamote abalamuse kengengenge. Vunja hiyo madhabahu inafanya akipata mtu kuolewa ni ngumu, anakaa kwa boma, vitu vya masangazi, vitu vya mababa, vile vilikuwa vitu vya zamani, watu wa kusaa kwa boma ni wanakaa. Vunja hiyo madhabahu, nataka uwe Mungu. Vunja hiyo madhabahu isititi kangangatiti se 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 angupo angupo hiyo, chinja hiyo angupo, chinja hiyo angupo ndio imemzuia. Chinja hiyo madhabahu ya angupo, vunja hiyo madhabahu ya purisha purisha purisha, vunja madhabahu yaenda simu katika ukoo, vunja madhabahu iburisi kapalaso arubusi kamama temene suputi sikindi apalampa. Vunja hiyo madhabahu ibose ibose kamana ibose ibose kamana. Vunja madhabahu ya mfalme wa boma. Vunja hiyo madhabahu imefanya hata wewe olewa. Vunja hiyo madhabahu kuanzia leo baba yangu. Vunja hiyo madhabahu ibiseke ibiseke kamba sige alosete manote agamama agamama podomo polopo porobosi. Pia vunja hiyo madhabahu ipusiti ipusiti kaponde anganganganga boro si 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 puli angenge dustens. Vunja hiyo madhabahu ikapolesa ndonde abara bosinte. Yeah, Boris Baba, muombe baba yangu, takorudishie mwili huu, mpe mwili mpya. Akifunguliwa baba kuolewa, aolewe, pepo ya kutokuolewa vunjilia mbali, madhabahu imetoka, mpe upya maisha yake, toka mji pate mtokane pale.
Tagilola. Yesu ombea mama huyu katika neema yako.
Ndio Yesu.
Sema baba yangu uelewana watoto ni ngumu.
Mfalme.
Maana wote wata mtoto wake ni uongo tupu.
Ndio Yesu.
Baba yangu muombee.
Bwana.
Udhaifu ndio mbele yake.
Ndio.
Muombee, anataka kwenda kujenga.
Mfalme.
Katika jina la Yesu fungua.
Fungua.
Nataka anapoanza kujenga fungua njia.
Fungua Bwana.
Vizuizi mbele yake kemea.
Bwana.
Hata kwa kazi kwa muhindi anapofanya Bwana.
Bwana.
Ameona maneno ni mingi.
Ndio.
Sasa ameona aende nyumbani ajenge.
Mfalme.
Yesu muombee.
Ndio.
Udhaifu kemea.
Bwana.
My hands are glory never see. Ribo shall glory never santa. I want never buy glory. Anapotoka hapa Bwana awe mzima, anapoenda watoto wakaelewane.
Bwana. Bwana. Bwana.
Kila mtu anakaa naye uelewane.
Ndio.
Roho Mungu aweke amani.
Bwana.
Bye.
Bado we. Usione nikitumika ndugu, ukadhani kuwa nimetoshea. Oni neema toka kwa Mungu, ndiposa ninatumika. Usione nikitumika dada, ukadhani kuwa nimetoshea. Oni neema tu toka kwa Mungu, ndiposa ninatumika, lakini bado, oh, bado bado.
Bado.
Mungu, kwa maana siku ya leo tulikuwa kitabu cha Marko mlango wa 5 ili watu wafunguliwe waliokuwa mwanamke alikuwa ametokwa damu miaka 12. Yesu alipogusa pindo akapona. Namshukuru Mungu na waombea watazamaji. Baba mwenye neema, Kristo unaweza gusa watazamaji katika neema yako. Waliofungwa Baba, wafanikiwa Baba na magonjwa, wewe neema ya Mungu ishuke juu yao. Watazamaji na wakabidhi mkono wa Yesu. Bila giza funga kila mtu anapokaa Bwana aponywe kwa jina la Yesu. Aliyofungwa lazima afunguliwe. Neema ya Mungu iwe juu yao. Nashukuru Mungu kwa maana mapenzi ya Mungu itatimia. Asante Kristo wanapowatazama. Bye.